Komba, naona kabisa hapa yani kuna kitu hakiko sawa kabisa leo.
Wewe wacha kunichanganya akili asubuhi ya leo. Leo au kila siku? Maana maisha yako yamekuwa kama kipindi cha redio cha usiku, siri juu ya siri.
Bwana Komba, mimi sitanii bwana, niko serious kidogo. Hapa yani kuna vitu haviko sawa. Yani leo ni tofauti. Nahisi kama kuna kitu kinakaribia kulipuka.
Unajua kinachonichekesha Kimaro? Yaani wewe unahisi vitu vinakaribia kabisa kujitokeza, lakini bado unaendelea kukaa katikati ya hatari. Hivyo una matatizo gani lakini? Si utoke sasa.
Yaani kama ingekuwa ni rahisi hivyo, yani mbona zamani ningekuwa nishatoka, nishasahau. Lakini ninajaribu kutoka, lakini kila nikijaribu nahisi yani ninasukumwa zaidi ndani.
Sasa ukisikia hivyo ndo ujue hiyo ndio nguvu ya makosa ya zamani au mwanzo. Yana mizizi mirefu.
Asa Komba, yani hivi kama leo mtu atapotea jamani, sa itakuwaje? Na tutasemaje?
Oh, we Kimaro, we, mimi nikiulizwa mimi nitasema ukweli, maana siwezi kudanganya. Haukuwa na rafiki.
He, we jamaa wewe, hivi unasikiliza kweli ninachokuuliza? Na kama ni mimi
Basi na hivyo nitajua kwamba ulikuwa unapigana na kitu kikubwa kuliko wewe mwenyewe, ndio maana kimekuzidi.
My lord.
Lakini bado kuna njia ya kutoka bwana. Haiwezekani kila kitu kikawa ndo kimeharibika hivyo. Bado kuna njia ya kutoka, usikate tamaa bwana rafiki yangu na wewe.
Yani aisee. Lakini hata mimi nataka kuamini hivyo, lakini hofu imenizidi. Yani ninasikia uoga. Hey. Yani moyo wangu hapa ingekuwa unaonekana kwa darubini, ungeuvuta tu uzumu uone. Yani unadunda misili ya mdundiko.
Kwa hiyo kwa hilo biti linalodunda kwenye moyo, kwamba umekosa producer tu amalizie kutoa ngoma ihiti eti.
Yani hivyo jamaa ukogo serious saa ngapi? Hivi unakuwa serious ukilala nini kitandani? Maana yani mimi naongea kitu nasikia uoga, wewe unaleta masuala ya producer sweet na hit song. Yani tunaongelea hit hapa.
Basi baba, maana unaanza kupaniki sasa. Basi vumilia, ndo maisha hayo. Wewe mwenyewe ndo ulijichomeka, nilikutuma mimi au nani alikutuma?
My lord.
A few moments later.
Halo, nimeshafika karibu sana, lakini ile simu imenifanya nifikirie sana.
Lakini Chikunde, si uliambiwa usiende? Wewe ndio mwenyewe umekaza mpaka unaona unajikuta umeenda. Usiende.
Lakini nataka kujua wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye sitaki uingie kwenye hatari usioijua. Nataka uishi kwenye maisha ya amani. Ndio maana nakusaidia hivyo.
Lakini tayari niko ndani ya hatari hiyo sasa.
Hapana Chikunde, bado una nafasi ya kurudi nyuma. Yaani hilo halitaki kukufanya ukatishwe tamaa. Jitahidi tu ukaze mwendo uende.
Na kama sitaki kurudi nyuma.
Basi sawa, wewe jiandae kwa matokeo. Maana kama utaendelea mbele, ujiandae kwa matokeo kwa sababu chochote kitaweza kutokea.
Niambie ukweli, Kimaro anahusika na nini hasa?
Kimaro anafanya kazi na watu ambao hawana huruma. Yaani hilo ndilo ambalo unatakiwa kujua. Hawana huruma kabisa. Hata hivyo hawafai.
Na wewe ni mmoja wao kwa hiyo ya hao watu?
Mimi ni mtu tu ambaye anajua mwisho wa hii hadithi. Kwa hiyo mimi mwingine hayo sijui kabisa.
Jamani Kimaro, jamani mume wangu ameingia kwenye vitu gani hivi? Kajichomeka kwenye mambo ya ajabu, mimi sasa nahangaika. Sasa nazuiliwa mpaka nisiende polisi. Kwa nini? Haiwezekani.
A few moments later.
Halo, nimefuatilia kila hatua, mambo yanaenda kama ulivyosema.
Vipi kuhusu rafiki yako Chikunde? Vipi, anaendeleaje? Je, umezungumza naye?
Yuko karibu kwenye kwenda polisi, lakini nimeanza kumchanganya.
Vizuri sana Asha, unafanya vizuri sana. Tunataka asifike huko kabisa. Tena asifike kabisa kabisa.
Lakini anaonekana yani kuwa na msimamo.
Asha, nisikilize vizuri. Kila mtu ana msimamo mpaka aogopeshwe. Huyo hajaogopeshwa vizuri ndio maana anakuwa na msimamo sana.
Na kuhusu Kimaro?
Ah, huyo achana naye huyo. Tayari ameshapoteza mchezo. Yeye tayari ameshapoteza mchezo. Kwa hiyo wewe huyo achana naye.
Na Komba?
La, yani huyo jamaa ndo amebaki huyo. Yeye ndiye anakaribia ukweli zaidi na hiyo ni hatari. Hatutaki kabisa aendelee kufuatilia fuatilia mambo yetu huyo.
Hii imekuwa kubwa sana kuliko niliyofikiria. Yaani tutafika vizuri kweli.
Kufika tutafika Asha, wala hata usijali, lakini tu cha msingi wewe fuatilia maelekezo. Fuata maelekezo, fuata maelekezo basi. Afande Andunje, mbona inashangaza sana? Mtu tuliyemsubiri bado hajafika. Kwani kuna matatizo gani yamemkuta?
Inspekta Mroso, hata mimi mwenyewe nimetekewa, sielewi yani nini kimemkuta, lakini inawezekana ameogopa.
Inawezekana sio kuogopa Afande Andunje. Nahisi kabisa kwamba huyu mtu atakuwa ameonywa. Yaani haiwezekani mtu kuogopa hivi hivi. Anakuja kwenye kituo cha polisi, unaogopa nini? Atakuwa ameonywa.
Au Inspekta Mroso ameondolewa? Isikawa tayari wamemuondoa. Yaani unajua ya mambo haya, hii michezo hii, inawezekana wamemuondoa.
Aise. Basi hii inaonyesha wazi kuna mtu anadhibiti kila kitu hapa. Yaani kuna mtu anachezesha huu mchezo na anajua nini kinachoendelea hata kwetu.
Afande Mroso, yani hiyo unamaanisha kwamba ni huyo mkubwa tunayemtafuta eh?
Ndiyo, ndicho ninachomaanisha, na anajua kila hatua tunayochukua. Yaani huyo mtu inawezekana kabisa atakuwa na sosi humu ndani. Kama hana sosi, basi sijui anafanyaje fanyaje, lakini anajua kila hatua tunayochukua.
Kwa hiyo unamaanisha ni Inspector Mroso, yani ina maana kuna mtu wetu anatoa taarifa eh?
Inawezekana kabisa, yaani hivyo hivyo afande Andunje. Yaani nahisi hivyo hivyo kwamba kuna mtu wetu atakuwa anatoa taarifa. Lakini sasa huyo mtu atakuwa anasababisha hatari kubwa. Hiyo ndio hatari kubwa zaidi sasa.
A few moments later.
Hapa nafikiri kuna kitu hakiko sawa. Kila kitu kinaanza kuungana. Ukitizama saizi Kimaro anaogopa. Chikunde anatafuta ukweli. Asha anaonekana kujua mengi kuliko anavyosema. Hapa inaonyesha kuna mtu anacheza huu mchezo huu na yuko juu. Yaani haiwezekani mambo yakawa yanafungana namna hii. Na ina maana mtu huyo yuko karibu sana na sisi, anatujua vizuri. Jamani, mbona kushtuana namna hii afu na bangeni? Sijui nani ananipigia huyu. Naongea upuuzi sasa. Sasa mimi nimepaniki kweli kweli, mambo yenyewe yanapandana sielewi. Mambo mara huku mara kule. Ngoja nipokee nimsikilize. Halo, nani mwenzangu?
Aise, naona unafikiria sana eti na unatufuatilia. Punguza hayo mambo.
Wewe ni nani? Nenda kwenye point bwana, wewe ni nani? Nimeweza kufikiria sana inakuhusu nini? Wewe ni nani?
Mimi ni mtu ambaye anajua unakaribia ukweli na ukweli huo unaweza kukuua. Yaani hiyo nakupa kabisa warning. Ukweli huo unaweza kukuua.
Anasemaje huyu kipwinyo? Yaani ukweli gani unataka kuniua? Yaani tena unakuuana. Yaani kwa hiyo kumbe kuna kufa tena hapa. Yaani kuuana. He.
My lord, I wonder.